Moja kati ya vitu ambavyo viko hapa Dubai ni pamoja na joto kali, yani joto liko centigrade 45 inaenda 48, 44. It's so hot, yani joto ni kali, lakini sifa pekee ya hapa Dubai ni namna ambavyo wamezitengeneza nyumba zao. Ndani wamefunga AC ambazo ni very powerful, zina nguvu, yani kana kwamba hii hali unayoiona ya joto huku nje, ukiingia ndani hata ya kaduka kadogo tu unakutana na baridi ambayo kiuhalisia unatakiwa uvae koti. So wameweza kudhibiti kwa namna hiyo, na hatutoki hapa Dubai na joto lake tutaendelea kuenjoy hapa hapa Dubai. Yaani ukikaa hivi unasikia harufu kama pasi hivi, yaani kama unasikia harufu kama magorofa yanaungua, harufu yake inakuja kwako. Angalia jinsi mlundikano wa magorofa ulivyorundikana hapa, waoneshe huku, ona huku, ona huku, kote huku, umeona bana. Na huu ndo ule mto Kanali, wanasema kanali ya hapa Dubai ndo huu. Nataka niwaambie watu kitu kimoja, nataka niwaambie kitu kimoja watu. Hivi Kariakoo, nani aliruhusu yale matakataka yakarundikana pale? Mtu anajenga ghorofa 9 juu hazina lifti, mmeruhusuje? Makosa hayo, makosa yamefanyika hayo. Hatuwezi kupata mji kama huu maeneo yale ya Kariakoo kwa sababu tayari mmesharuhusu vitu vya hovyo vimejengwa pale. Ningekuwa mimi kiongozi, ningechapa baruti yote yale, piga baruti, piga baruti, piga baruti, and then tunawapa watu hela zao. Yale magorofa yatakiwa yakajengwe Bunju, Tegeta huko ndani ndani, kama unaenda Bagamoyo au Kimara mbele mbele huko, sio pale city center, au sio bwana? Sio city center.